Allah anasema thamaniyata azwajin, Mungu ameumba wanyama mbea nane, kwa maana ya wawili wawili, mke na mume mbuzi, mke na mume ng'ombe, mke na mume ngamia, mke na mume kondoo. Thamaniyata azwajin, mbea nane Mwenyezi Mungu ameumba. Minadhaani ithnaini, kondoo wako wawili, mke na mume. Wa minal maazi ithnaini, mbuzi mememe mke na mume. Kul, ebu waulize makafiri, adhakaraini harama, je, Mungu amewaharamisha hawa madume wawili, dume la kondoo na la mbuzi? Amil unthayaini, au ameharamisha haya majike mawili, jike la mbuzi na jike la kondoo? Amma shtamalati alaihi arhamul unthayaini, au alichokiharamisha Mungu kile kilichobebwa na mafuko ya uzazi ya hawa majike wawili. Arham, mafuko ya uzazi, mimba hizo, eh? Kilichoharamishwa na Mungu hapa ni nini? Nabiuni, naomba nyinyi washirikina, anaambiwa Bwana Mtume awaulize, eh? Nabiuni, ebu nipeni habari biilmin, lakini habari yenyewe itokane na ushahidi wa kiilmu, ilmu inayotoka kwa Allah subhana, sio maneno ya mdomoni. Nabiuni biilmin, mie nataka munipe habari kwa ilmu, munipe ushahidi. In kuntum sadiqin, kama munasema kweli hawa wanyama Mwenyezi Mungu amewaharamisha. Katika darasa la jana, eh? Tumefahamiana wale wanyama akina Hami, Wasila, shafahamu. Tayib, niambieni thamaniyata azwaji, wanyama mbea nane hawa, minaldhaani ithnaini wa minalmaazi ithnaini. Qul, ebu uliza, adhakaraini harama, madume mawili ndiyo ameyaharamisha Mungu, amil unthayaini amma shtamalat alaihi arhamul unthayaini, ama wale waliobebwa na mafuko ya uzazi wa majike mawili. Nabiuni biilmi, nielezeni kilichoharamishwa nini, lakini kwa ilmu inayotoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lisije fatwa min qibali anfusikum, lazima itoke ilmu kwa Allah. Kinachoharamishwa chochote lazima mtu atwambie ushahidi umetoka kwa Allah kwa dalili iliyo swaraha. Sawa? Kilichohalalishwa chochote lazima upatikane ushahidi kwa dalili iliyo swaraha, sio mtu aseme manake manake tu, atupe dalili. Nabiuni, nielezeni, biilmin in kuntum sadiqin, kama haya mnayoyasema yana ukweli, basi mimi naomba nipewe ushahidi. Wa minal ibili ithnaini, na katika ngamia nao Mwenyezi Mungu amewafanya wawili, mke mume. Wa minal bakari ithnaini, na katika ng'ombe mke mume. Anauliza Mwenyezi Mungu, sema Muhammadi, uwaulize makafiri, adhakaraini harama, wanaume wawili wangamia na ng'ombe ndiyo amewaharamisha Mungu, amil unthayaini, au wanawake wawili wangamia na ng'ombe. Amma shtamalati alaihi arhamul unthayaini, au mimba zilizobebwa na mafuko ya uzazi ya wanawake wawili. Am kuntum shuhadaa, au nyinyi mulikuwepo, idh wasakumullahu bihadha, pale Mungu alipokuwa anakuamrisheni kwamba nakupeni mamlaka ya kutunga sheria na kuhalalisha na kuharamisha, mulikuwepo? Nani anawapa jeuri ya kutunga sheria na kusema hichi halali na haramu?
Wanaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhana wale wanaofanya ujasiri wa kuhalalisha na kuharamisha. Tunafahamiana? Am kuntum shuhadaa, mulikuwepo nyinyi? Kuna maneno huwa yanasemwa wakati mwingine na Waislamu wakiwa katika maeneo fulani, hayo maneno si halali kwa Muislamu kuyasema. Kwa sababu gani? Hayo maneno yaliyosemwa au yanayosemwa, kama kwamba wale watu waliopo pale wanadai wao wamewakilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutengeneza hukumu na sheria tofauti tofauti. Mungu hakusema hivyo hata mahala pamoja katika kitabu. La kusikitisha, ili likisemwa na watu wasiokuwa Waislamu, wao tushawazoea, lakini likiwa linasemwa na Muislamu linatia huzuni, kwa sababu itakuwa anamzulia Mwenyezi Mungu jambo ambalo Mungu hakusema. Waman adhlamu, Mungu anasema ni nani aliyedhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumzidi yule mtu ambaye anathubutu kumzulia Mungu uongo. Anasema mtu maneno ambayo Mungu hakusema wala Mungu hakuagiza. Wewe sema tu kama tulivyokubaliana wenyewe, tumekaa hapa tufanye jambo fulani, usilipeleke kwa Mungu. Hatusemi haya kwa kukutakia mabaya, tunasema haya tunataka tukakutane na wewe katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Hicho tu. Kama hukutuelewa basi tayib. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, am kuntum shuhadaa, anawauliza Mungu, mulikuwepo? Idh wasakumullah, pale Mungu alipokuwa akiwaamrisha bihadha, kwa haya mnayoyafanya. Mungu anasema faman adhlamu, ni nani aliyodhalimu zaidi mimman iftara. Ukienda katika Jalaluddin Suyuti akisema faman adhlamu, anatafsiri la ahadun adhlamu mimman iftara ala Allah, hakuna aliye mbaya zaidi, aliyodhalimu zaidi kuliko mtu aliyothubutu kumzulia Mungu uongo. Hatusemi kumzulia mtu uongo ni halali, lakini ni afadhali kuongopeana wenyewe kwa wenyewe. Hatusemi halali ni haramu, lakini afadhali mtu unaweza kwenda kumwomba radhi, lakini kumzulia Mwenyezi Mungu na ukawaaminisha watu kwamba unayoyasema Mungu ndiyo kakuagiza. Subhanallah. Faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, anatengeneza uongo huo kwa malengo gani? Liyudhilla nnasa, madhumuni yake hiyo lamu taalili, liyudhilla nnasa, kwa ajili anataka awapoteze watu bighairi ilmin, anawapoteza watu bila ya ilmu ya haki, anawapoteza watu bila ya kujua maskini. Anasema maneno haya mwenyewe Subhana, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma dhalimina, Mungu hawapi hidaya watu walio madhalim. Mungu hawaongozi maadamu wanaelekezwa, hawataki kuelekea, Mungu anawaacha mkono. Dharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adu yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun. Wanatokaje? Nani kahifadhi hapo? Khashiatan absaruhum, macho yamekodoka. Ile nafasi waliokuwa wakijivunia duniani hawatoki nayo makaburini. Khashiatan absaruhum, macho yamekodoka, wanaiona kabisa hii ndiyo ile siku iliyokuwa ikizungumzwa, lakini sisi tukawa tunajifanya majabari, Subhanallah. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharrama, wambie Muhammad, mnatengeneza maneno ya uongo kwa kuharamisha vilivyokuwa havikuharamishwa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wambie, wambie la ajidu, mimi sijapaona, sijapapata, fima uhiya ilayya, katika wahai ambao mimi nimeteremshiwa, muharrama, sijapata kuona mahala palipoharamishwa hivi ambavyo nyinyi mmeviharamisha. Ala taimin, sijapata kuona kuwa hivi ni haram kwa mlaji, ya taamuhu, anayetaka kuvila, illa an yakuna maitatan, isipokuwa nimeona haram kama ng'ombe, mbuzi, kondoo atakufa mwenyewe bila ya kuchinjwa, huyo atakuwa haram. Nasu imekuja eh? Illa an yakuna maitatan, isipokuwa atakapokuwa mnyama kafa mwenyewe, au daman masfuha, au damu inayoweza kumwagwa ikamwagika. Damu kama hiyo ni haramu kula hata kama itagandishwa. Au daman masfuha au lahma khinzir, au nyama ya nguruwe ni haramu hata kama huyo nguruwe atachinjwa. Fa innahu rijisun, hivi vilivyotajwa hapa Allah anasema ni uchafu, ni najsi, au fisqan, au mnyama aliyechinjwa katika utaratibu wa kihuni na wa kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Fisqan ndiyo mnyama gani? Uhilla lighairi llahi bihi, amechinjwa si kwa ajili ya Allah, amechinjwa kwa ajili ya mzimu au sanamu. Mnyama huyo ni haramu kula. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na ni haramu kula mnyama pamenyanyuliwa sauti ile uhilla, ahalla na hilal. Ule mwezi unaitwa hilal kwa sababu ni mwezi watu wanaonyanyua sauti wakasema mwezi ule umeonekana, ndiyo maana ya halla uhilla. Sawa. Sasa mnyama ambaye wakati wa kuchinjwa kwake pamenyanyuliwa sauti lighairi llahi bihi, si kwa jina la Allah, wa Manata, wa Kibwengo, umefahamu wa Pango. Wama uhilla lighairi llahi bihi, mnyama huyo ni haram. Famanidhturra, lakini hata hivyo atakayezongwa, ghaira baghin, hafanyi hivyo kwa kuwa mtu mwenyewe ni mtu ambaye wale wanaoitwa mabughati. Mabughati ni wale majambazi wanaokaa majiani huko, wakawa wanakamata watu, wakawa wananyang'anya vitu vya watu. Lakini mabughati wale waliotoka katika twaa ya kiongozi wakajitenga huko, hao ndio mabughati. Sasa hawa kama watafikwa na njaa huko, wao hawaruhusiwi kula hivi vilivyoharamishwa. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, famanidhturra, atakayefikwa na ubora wa haja, lakini ghaira baghin, ukimtoa huyo bughati, wala adin, wala vile vile sio adi aliyepindukia mipaka, yuko mabarabarani kunyang'anya mali za watu huko. Fa inna rabbaka, kwa yule aliyefikwa na ubora wa haja akalazimika kula hata mzoga wa nguruwe, akalazimika kula mzoga wa mnyama yoyote aliyekufa. Inaweza likaonekana neno gumu sana, lakini huko waliko hata mzoga wa mnyama hakuna, uko mzoga wa binadamu mwenzake, na yeye bado angali hai, mwenziwe kashakufa. Anaruhusiwa kupata kipande cha yule binadamu mwenzake ili kuziba ile njaa asije akafa, alafu yeye anaondoka, asikate pande lingine akatia mfukoni.
Umefahamu? Yani achukue pale kwa dharura ile, ale pale, na sio mpaka ashibe, ili kuokoa ule uhai wake tu. Shafahamu? Ehe. Sasa anayefikwa na ubora wa haja, hata mtu huko hakuna maji, amefika mahala kote hakuna maji, kiu inataka kumuua, akaikuta Kibo Goldi, atachukua kidogo, angalau kijiko kimoja, aegeze ile roho. Hatusemi katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, tunasema katika mazingira famanidhturra, tena ghaira baghin wala adin. Tumefahamiana? Fa inna rabbaka ghafurur rahim. Neno fa inna rabbaka ghafurur rahim linatuonyesha bado kwamba kufanya vitu hivi bado hata huyu mtu itakuwa haramu kuvifanya, lakini kwa sababu ana dharura Mungu anamsamehe. Umeelewa? Neno fa inna rabbaka ghafurur rahim, hata kama ameruhusiwa ale kule kula vitu hivi bado makosa yapo, lakini Mungu kwa dharura yake anamsamehe. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio maana likatumika neno fa inna rabbaka ghafurur rahim. Basi insha Allah wakati wetu utakuwa umemaliza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu atuthibitishe katika twaa.